Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Haleluya, haleluya! Amefufuka, amefufuka! Mwokozi Yesu Kristo amefufuka. Kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni jambo la furaha. Tunashangilia ushindi kwa sababu wakati Bwana Yesu alipofufuka alionyesha ushindi wa ajabu. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka. Hebu tusome Mathayo 28 kifungu cha kwanza hadi cha 10. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivigirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Ni mapema asubuhi siku ya Jumapili, na tunamuona Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wakisafiri kwenda kaburini. Mathayo anatuambia ya kwamba wanaenda kuliona kaburi. Lakini tukisoma Marko tunaona ya kwamba Marko anafafanua na kusema ya kwamba walibeba manukato na walikuwa wakienda kuupaka mwili wa Bwana Yesu. Na Marko pia anatuambia ya kwamba huyu mtu ambaye Mathayo anamuita Mariamu yule wa pili ni Mariamu mamaye Yakobo. Hebu tusome Marko 16 kifungu cha kwanza hadi cha 4. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvigirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvigirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wanawake wanakwenda kaburini ili kuupaka mwili wa Yesu manukato. Na wakiwa njiani wanawaza na kuwazua, wanajua ya kwamba kuna jiwe kubwa mno ambalo limewekwa katika mlango wa kaburi. Wanashindwa ni nani atawavigirishia hilo jiwe ili waingie ndani. Na kwa upande mwingine kuna askari ambao wana silaha na wamekaa hapo wakilinda kaburi ili mtu asije na kuiba mwili wa Yesu. Ni askari ambao wana silaha na wanagojea tu mtu aje aliguze tu hilo jiwe waonane naye, huku wakiwa wanamgoja mwizi wa mwili ili wamshike. Wakaona umeme. Kuona umeme wakaangalia vizuri, kuangalia vizuri wakaona hata si umeme. Huyu anakaa ni kama mtu, lakini uso wake unakaa kama umeme. Kuona hivyo wakaanza kuogopa. Na wakati huo kulikuwa na tetemeko la nchi. Nchi ikawa inatetemeka na askari ndio wanatetemeka hata zaidi. Tunaambiwa ya kwamba malaika akashuka toka juu mbinguni, akaja akalivigirisha jiwe na akalikalia. Yaani jambo ambalo linanifurahisha mno ni kwamba huyo malaika alikuja na hata hakunena na hao askari. Kile alifanya ni kwamba alilivigirisha jiwe na akalikalia. Sijui kama unaiona picha hii. Jiwe ambalo askari walikuwa wanalilinda na wakawa wakigoja tu mtu aje aliguze tu kwa kidole waonane naye. Sasa ndilo hili limevigirishwa na malaika, na hata malaika amelikalia, na hawa askari hawamuulizi neno. Yaani badala ya kwenda na kumuuliza ni kwa nini amelivigirisha jiwe, wao wanatetemeka, wanatetemeka, wanafika mahali hata sasa wanakuwa ni kama wafu. Yaani tunaona jambo likitendeka na wale askari ambao walikuwa wakilinda kaburi sasa wanageuka na kuwa mashahidi. Sasa ni mashahidi wa kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Isitoshe, hawa askari wanakiri ya kwamba Bwana Yesu ni mwana wa Mungu. Hebu tusome Mathayo 27 kifungu cha 54. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Malaika hakulivigirisha jiwe ili Yesu atoke kaburini. Alilivigirisha ili wanawake waweze kuingia ndani, wajionee kwa macho na wahakikishe ya kwamba Bwana Yesu amefufuka. Wahakikishe ya kwamba amefufuka na wawe mashahidi. Yesu alishinda kifo, alishinda mauti. Na kwa sababu alifanya hivyo, nasi kuna mambo ambayo tunastahili kufanya. Hebu tusome Mathayo 28 kifungu cha 16 hadi cha 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wanawake walipomuona Bwana Yesu ambaye alikuwa amefufuka, walimsujudia. Na hapa tunaona ya kwamba hata wanafunzi walipomuona na wao pia walimsujudia. Nasi tukijua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, tunastahili kufanya kama hao wanawake na kufanya kama hao wanafunzi, tumsujudie, tumuabudu. Yesu ni Bwana na tunastahili kumuabudu. Tumuabudu tukiwa nyumbani, tukiwa mahali ambapo tunafanyia kazi, tumuabudu mahali popote tulipo. Na tena tunamuona Bwana Yesu akiwaambia wanafunzi wake waende wakawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake.
Nasi pia ambao tumeokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo na kuwa watoto wa Mungu, sisi ni wanafunzi wake. Nasi pia tunastahili kwenda na kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu na tuwashuhudie wame zetu, wake zetu, tuwashuhudie watoto wetu, marafiki zetu na hata majirani zetu, tuwaambie ya kwamba Bwana Yesu amefufuka. Na tena tuwasaidie wamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wao. Na wakishafanya hivyo, tuendelee tuwafundishe, tuwasaidie kuwa wanafunzi wake. Na wakiwa wanafunzi wake, nao wataenda na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wake. Tukishafanya hivyo, tutaona tumeweza kufika pande zote za dunia na kuwafanya watu wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna jambo ambalo linanifurahisha sana. Bwana Yesu hatuambii twende tukiwa peke yetu, anatuambia ya kwamba atakuwa pamoja nasi, ataandamana nasi. Hilo ni jambo la maana sana ambalo unastahili kuwa ukikumbuka, ya kwamba unapoendelea kumtumikia Bwana Yesu ukiwa humu duniani, yeye yupo pamoja nawe, hata kuacha, yupo pamoja nawe. Hata kuwe na janga la ugonjwa, kuwe na mambo magumu, Bwana Yesu yupo pamoja nawe. Usiogope, Bwana Yesu yupo pamoja nawe. Na kuna jambo lingine ambalo ni la maana sana. Yesu yu pamoja nasi tukiwa humu duniani, na hata wakati tutakapoiaga dunia, Bwana Yesu ataendelea kuwa pamoja nasi. Hebu tusome Yohana 14 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Baada ya kufufuka, Bwana Yesu alipaa juu mbinguni, na kama vile neno linavyotuambia, alienda kututayarishia mahali, na aliahidi ya kwamba akishafanya hivyo atarudi na kuja kutuchukua ili mahali alipo nasi tuwe pamoja naye. Ijapokuwa sisi tumo humu duniani, kwetu ni mbinguni. Duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Na siku itafika na Bwana wetu Yesu Kristo arudi humu duniani ili kulichukua kanisa lake. Na kama wakati huo hautafika tukiwa hai, siku itafika na tutafufuliwa. Tutafufuka kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyofufuka, nasi pia ambao ni watoto wa Mungu tutafufuka. Tutafufuka na tutaishi pamoja naye milele. Tutaishi mbinguni tukiwa pamoja na Yesu, na hatutaishi huko miaka miwili ama mitatu, tutaishi milele. Namshukuru Bwana Yesu kwa sababu hata wakati ambapo tutakuwa humu duniani atakuwa pamoja nasi. Ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Kunayo hadithi ya Wakristo ambao walikuwa katika nchi ambayo haikuwa ikiruhusu imani ya Kikristo. Yaani katika nchi hiyo kulikuwa na sheria ambayo ilikuwa imewakataza watu kumwamini Bwana Yesu na kuwa Wakristo. Lakini katika nchi hiyo kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajua ya kwamba Bwana Yesu ni mfalme wa wafalme. Wakawa wanaamini ya kwamba hata ingawa mfalme wa nchi yao alikuwa amewakataza kumkubali Yesu, mfalme wa wafalme alikuwa amewaruhusu. Kwa hivyo wao wakachagua kumwamini mfalme wa wafalme na kumpokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakamwamini Yesu na wakawa Wakristo. Lakini kwa sababu ya vile Wakristo walikuwa wakiteswa katika nchi hiyo, wakaamua ya kwamba watakuwa wakikusanyika pamoja, wawe wakiomba pamoja, wakimsifu Bwana, wawe wakiabudu. Lakini wakaamua kufanya hivyo kisiri. Wakristo wakawa wanakusanyika mahali fulani na wakawa wanamwabudu Bwana. Lakini baada ya kuwa wakifanya hivyo wakiwa wanajificha, wakati ulifika na ikajulikana ya kwamba walikuwa wakiabudu, na hata ikajulikana mahali ambapo walikuwa wakikusanyika. Siku moja walipokuwa wakiabudu kama kawaida, askari alienda mahali walipokuwa na akawa mwingi wa hasira. Akawatazama kwa macho makali, akaongea kwa hasira, akawaambia, mlikuwa mkifikiri ya kwamba mtaweza kujificha milele. Mjifiche milele. Sasa mumepatikana. Nyinyi mumeamua kufuja sheria. Sasa mtakiona cha mtema kuni. Mtateswa, mtateswa, na hata wengine wenu watakufa. Nataka nijue mko wangapi ili muadhibiwe. Askari kusema hivyo akawahesabu. Baada ya kuwahesabu akaona walikuwa watu 12. Akaendelea akasema, nimewahesabu na ninajua ya kwamba mko watu 12, hakuna hata mmoja wenu atatoroka. Kusema hivyo mzee mmoja akamwambia, inaonekana umehesabu vibaya. Sisi hatuko 12, sisi tuko 13. Askari akawahesabu tena akaona ni watu 12. Lakini mzee akasisitiza ya kuwa walikuwa 13. Askari akamuuliza, umesema ya kwamba mko 13, wapi huyo wa 13? Mzee akamjibu akamwambia ya kwamba hata huyo wa 13 yupo hapo pamoja nao. Akaendelea akamwambia askari ya kwamba huyo wa 13 haonekani. Huku askari akiwa ameanza kuogopa, mzee akaendelea akamwambia, na huyo ambaye haonekani, huyo ndiye kiongozi wetu. Askari aliposikia hivyo akaogopa hata zaidi. Kama Wakristo hao, hata sisi Bwana Yesu anakuwa pamoja nasi. Wakati tunapokusanyika ili kumwabudu Mungu, Yesu anakuwa pamoja nasi. Na hata wakati tunapoendelea na maisha na kukutana na mambo magumu sana, Bwana Yesu anakuwa pamoja nasi. Hata wakati tunapokuwa na furaha, tunashangilia, Bwana Yesu anakuwa pamoja nasi. Yesu alikufa kwa ajili yetu, akatukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, lakini wakati ulifika na akafufuka. Yesu hayuko kaburini, amefufuka. Yesu yu hai. Kwa sababu amefufuka, hebu na tumuabudu. Hebu na tuenende tuyafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Na hebu tukae tukijua ya kwamba tutaishi naye huko juu mbinguni milele. Usiogope, mtumaini Bwana. Na kama wewe hujamkubali Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, jambo la maana sana ambalo unaweza kufanya ukiwa humu duniani ni kumwamini. Muamini naye atakuokoa na utakuwa mtoto wa Mungu. Na hadi tutakapokutana tena, Bwana akubariki unapofanya hivyo.